Kichwani nilikuwa na waza tu muda wa yale mambo mengine. Itakuwaje mkaka alivyojazia yule na mimi nilivyo kadogo, si ataniua mimi katoto ka watu. Sijui itakuwaje. Na kusi ujiunge nami katika sehemu inayofuata, na hii ni sehemu ya tatu. Hapo ndipo tulipokuwa tumeishia. Kubwa, ungana nami mwanzo mwisho. Hii ni VamTV. Shukrani zangu za dhati kwa wale wote ambao mnanipa support mwanzo mwisho. Kama ni mara yako ya kwanza, unaweza kusubscribe ili tuwe wote katika simulizi na vitu mbalimbali. Kubwa, nipende kuwapa pole na mihangaiko ya siku na kutwa. Langu jina Mr. King Vam, unaweza kunifollow mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok unanipata. Lakini subscribe VamTV tuwe wote mwanzo mwisho. Tuendelee. Basi bwana, tulipokaribia mbele kwenye madhabahu inakofungishwa ndoa, Lohi akanipeleka kwa kunishika mkono, then kwa sauti ya chini sana nikasikia ananiambia hai. Mimi hata sikumjibu, nilikaa tu kimya. Tulisonga mbele pale tukaombewa. Baada ya hapo tukaketi kusikiliza ibada, zeni ndoa ikafungwa. Sisi sasa baada ya ndoa sasa ndo Lohi akaambiwa anifunue ili aweze kuiona sura yangu. Mshikaji alinifunua ile shela kichwani. Loli, niliona aibu. Nilibaki nimeangalia tu chini. Lohi alinikagua vyema mpaka akatosheka. Ana jicho fulani hivi. Basi baada ya hapo nikashangaa, mchungaji ananiambia, Maya, inua macho yako juu umtizame mume wako nyie. Kila nilipojaribu nikawa nashindwa kabisa kumwangalia Lohi. Mchungaji alirudia tena kuniomba niinue uso wangu juu tupate kukiss pamoja na mume wangu. Loli, tunakisije mbele ya wazazi? Wakati naendelea kushangaa shangaa, mume akaambiwa you may kiss the bride. Waingereza wameshajua. Lohi bila uoga akanisogelea, akanishika kidevu, akaniinua uso juu kidogo nyie. Akasogeza lips zake kwangu, mimi nikafumbua macho, nilishtuka tu kitu kilaini mdomoni kwangu. Was like ah. Jamani, alinikisi huku akiwa amenisogelea zero distance. Waswahili washajua zero distance. Nilihisi kihali fulani hivi kama nitoe miguno, lakini we nikajikaza. Lohi naye alininyonya mpaka mchungaji akaingilia kati. Kama kaninyonya hivi mbele za watu, huko chumbani itakuwaje? Basi bwana, mambo yalikuwa yanapelekwa haraka haraka kwa sababu ilitakiwa tuondoke siku ile ile kuelekea mjini kwao na kwa kina Lohi. Baada ya ndoa tuliondoka rasmi kuelekea jijini Dar es Salaam, ambako huko ndiko yaliko makazi ya familia kwao wakina Lohi. Nililia mno pale nilipokuwa naagana na familia yangu, hata wazazi wangu wenyewe walilia mno. Yaani nilikuwa naona kama ndoto, lakini ndo uhalisia wenyewe huo. Nilizidi kuangua kilio mpaka watu wakaambia dereva aondoe tu gari tuondoke. Da, hivi ni kweli leo na mie last born nimeondoka kwenye mikono ya wazazi wangu. Gari ilipoanza kuondoka nikamgeukia Lohi nikamwambia, please naomba uniache kwa mama yangu. Lohi alinihurumia sana vile nilivyokuwa natokwa na machozi mengi, kidogo tu naye aanze kulia. Alinishika mkono akaniomba nijilaze kifuani kwake, eti Loli nyie huyu kaka. Mi nilijitoa mikononi mwake nikaendelea kulia. Lohi alichukua kitambaa chake akawa ananifuta machozi taratibu.
Akaniambia, baby, please nyamaza, usilie mke wangu, na kuahidi nitakuleta nyumbani mara kwa mara uje kuwasalimia. Hayo yalikuwa maneno ya Lohi bana. Kwa hiyo sasa hivi ni kuja kusalimia, sio kuishi. Upweke ulinitawala sana kule kwenye gari. Safari ilikuwa ya masaa kadhaa nyumbani kwa Lohi. Tulifika usiku mida ya saa 2, tukapokelewa kwa shangwe na watu kibao. Tulikuta sherehe la kufaana mtu linaendelea pale home kwao. Wakunikumbatia walinikumbatia, wa vigeregere wakapiga vigeregere, mabibi na mashangazi wakaachia uwanja wakaanza kujinadi. Si mnajua na nyie mlio katika harusi, mliofanya harusi wanavyojinadi mashangazi, mawifi. Karibu mwanitu. Basi bana, tuendelee. Walipotosheka wakatuacha tukaingia ndani. Mme akaniambia, mme akaambiwa anipeleke chumbani tujiandae, tubadili nguo zeni tuendelee na sherehe huko nje. Lohi alinishika mkono tukaelekea chumbani. Nilikuwa natetemeka mpaka maini jamani. Tumefika chumbani, mme akafunga mlango, nyie kidogo mkojo unitoke. Lohi alinisogelea akaniambia, naomba uwe huru, you are my wife. Wewe ni mke wangu mpenzi ninayekupenda hata kama imetokea hivyo. Alinishika mkono akaniketisha kitandani, zeni akapiga goti chini akaniambia, you are so beautiful, wewe ni mzuri sana. Alianza kunipapasa mikono yangu, mama we. Haya yalikuwa ni maneno ya binti Maya aliyeolewa. Simulizi yetu inaitwa Mimi katika Penzi Zito. Aha, kubwa, usisahau kuungana nami kipande cha 4, kwani hiki kilikuwa ni kipande cha 3. Panapo majaliwa kesho majira ya usiku kama ilivyo kawaida tutakuwa wote tena. Asante sana kwa sapoti yako, share na marafiki, like, toa maoni. Ulikuwa unasikiliza simulizi hii ukiwa wapi? Mungu akubariki. Asante kwa mchango wako.